Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii.
Twasafisha usafi msikitini, twasambaza vitabu vya dini, masahafu na majuzu kote nchini, watu wapate faida ya dini. Al-Huda, mwongozo wa jamii. Every day, anytime, anyway, mwayaona.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu, na Biblia yote mwafahamu. Al-Huda zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. Al-Huda tunawapa elimu.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii.
Walimu wa dini wote tunao, wana nyingi kila fani, qaida na Qur'ani. Lengo letu Al-Huda kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Al-Huda, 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 mwongozo wa jamii. Al-Huda twasaidia yatima, Al-Huda twatoa na jeneza. Al-Huda leo tupo hewani, ni rehema zake ya Manani. Al-Huda ina TV, Al-Huda ina jeneza, sanda mikoani twajitolea ili tupate rehema zake Manani. Al-Huda, oh Al-Huda, Al-Huda, Al-Huda.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونثني عليك الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك الكريم وعلى آله الكرام وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أوصيكم وأوصي بنفسي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أحييكم بتحية الإسلام، تحية المباركة طيبة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, kama alivyozungumza kiongozi wetu hafidhahullah, tumekuja lakini tuna maradhi. Kwa kuwa ni jambo la kheri, tukasema nasi kheri hii isitupiti. Manadamu tunazo zile pumzi za dakika mbili tatu za kuzungumza, tutakuja kuzungumza kwa uchache kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Na sikuona ni lipi ambalo tukumbushane katika muda huyu, lakini sawa na matokeo yanayotokea sasa hivi, nikawa nimepata jambo ambalo itakuwa ni zawadi, kila mmoja afungashe aende nayo nyumbani. Niliambiwa kuwa katika hadhara hii tungelikuwa na shekhe wetu, Mungu amhifadhi naye vile vile, Sheikh Abdul Jabbar, lakini hakutokea kwa sababu ya maradhi. Siku za nyuma nimeona mashallah mmefunga safari mukaenda kuwaona wa ndugu zetu wa Katumba, nao walikuwa na matatizo ya maji. Siku zingine mnafanya ziara za kwenda kuwaona wagonjwa mahospitalini, mpaka siku nyingine mumefunga safari mukaenda kuwatazama watu waliokuwa na maradhi ya ngozi. Ukijumlisha haya yote nikapata maudhuu ambayo ninaweza nikaitoa katika dakika chache hizi. Haya yote kwa ufupi tunaweza tukasema haya ni matatizo. Shekhe kupata maradhi ni matatizo, wao kuwa na matatizo ya maji vile vile ni matatizo, wagonjwa waliokaa hospitalini ni matatizo, mpaka mnakwenda kuwatazama wafungwa, hayo ni matatizo, na wale waliokuwa na maradhi ya ngozi vile vile ni matatizo. Sasa Uislamu unasema vipi kuhusikana na masaibu dunia, haya matatizo yanayomkumba mwanadamu? Tunapofikiwa na matatizo hayo tufanye nini sisi kama Waislamu? Au kuna mwelekezo gani ambao sheria yetu ya Uislamu imetuelekeza tunapopata matatizo tufanye nini? Alieleza Mola wetu ndani ya Qur'ani akasema, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin. Matatizo yote hayo, kuna baadhi nasi, kuna baadhi ya watu wanatambua ya kwamba akipata mtu matatizo kwamba huko ni kuchukuliwa na kuchukuliwa Allah kamchukia huyo. Wal amru laysa kadhalik, lakini jambo haliko hivyo. Si kwamba ukipata maradhi Mwenyezi Mungu kakuchukia, au pengine ndugu zetu wale wameingiliwa na mafuriko ya maji Mwenyezi Mungu afanyie sahali katika hilo. Sio kwamba Mwenyezi Mungu aliwachukia wao na kutupenda sisi. Waliolazwa mahospitalini, waliokuwa magerezani, si kwamba Mwenyezi Mungu aliwachukia wao na kutupenda sisi. Lakini matatizo yanapotuzunguka tutambue ya kwamba huyo ni moja katika mitihani yake Allah tabaraka wa taala. Anamjaribu muumini atazame katika matatizo hii atafanya vipi. Aashkur, nitashukuru Am akfur, ama nitapinga nikakufuru neema zake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akatupa habari katika Qur'ani akasema, wala nabluwannakum bishai, tutakujaribuni katika baadhi ya mambo au tutakujaribuni kwenye mambo. Na akataja baadhi ya mambo hayo: uoga, njaa, upungufu wa mali, krizi itakuwa nyingi, vifo. Mtu mmoja anaweza akakosa watu watatu wanne kwa wakati mmoja, na mfano wa hayo ambayo Mwenyezi Mungu hakuyataja katika aya. Kisha mwisho akasema, wabashiri sabirin, wape bishara wale ambao watakaokuwa ni wenye kusubiri, wale ambao wakipata hayo matatizo watakuwa na subra. Alladhina idha asabatuhum min musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao matatizo yanapowapata wanasema sote ni wa Allah na sote tutarudia kwake. Na matatizo hayajatufika tu sisi watu hohehahe. Hakuna watu bora katika mgongo wa ardhi kama manabii wa Mungu. Hakuna watu bora kama manabii anbiya, wale waliotumwa na Allah. Na watakosaje kuwa bora kwa kuwa wao ndio wako karibu na Mola wetu, wanazungumza na Mungu, wana message kutoka kwa Allah wanatufikishia sisi. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuzungumza siku moja akasema, ashaddu nnasu bala'ul anbiya, watu waliopata matatizo, shida, mazonge, tena yale matatizo minono minono, migumu migumu, mizito mizito, asema Mtume ni manabii. Ikiwa kama manabii walifikiwa na matatizo, itakuwaje sisi? Na ndio maana napenda message hii wafikie mpaka wale ambao wamepata matatizo, watu wakatumba na mfano wake, iwafikie mpaka wagonjwa kule walipo, ya kuwa manabii wa Mungu ndio watu wa kwanza waliopata wana matatizo migumu migumu. Kisha Mtume akasema thumma salihun, baada ya manabii ni watu wema. Ukiona kwamba wewe umeanza kuwa na degree ya kuelekea katika uchaji Mungu na kuingia katika watu wema, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha, lazima atakupima imani yako. Je, hii degree ambayo unaifikia ipo sahihi au inalegalega? Ndio maana anakutumia matatizo kama haya ya maradhi na mfano wake. Kisha akasema Mtume thumma al-aqrabu fal-aqrab, kisha waliokuwa karibu na watu wema, kisha waliokuwa karibu na watu wema. Hata manabii wa Mungu wamepata matatizo. Mtume Muhammad mwenyewe alipata shida, alipata matatizo. Hii tuichukue kanuni kuwa matatizo ni sehemu ya maisha, na kama tunaumwa wengine, Mwenyezi Mungu atupe shafaa, na wengine wamepata matatizo kinyume na haya maradhi, watambue kwamba hapa tupo duniani, hatupo peponi, hapa hatupo katika Firdausi. Ikiwa kama tupo duniani, lazima matatizo yatatufika, kwa sababu si peponi huku. Walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin. Allah anasema nitakupeni mitihani na matatizo mpaka nitazame miongoni mwenu nani ambaye atakayekuwa mujahid na mwenye kusubiri. Kwa tukae tunajua kwamba matatizo yanapotufika si kwamba Mwenyezi Mungu anatuchukia, la, bali Mwenyezi Mungu anataka kutupa mitihani, atutizame vipi imani yetu itakaa. Na hili la kusema kwamba matatizo ni sehemu ya maisha, aliambiwa Mtume wetu Muhammad ndani ya Qur'an. Allah amesema la uqsimu bihadha albalad, ninaapa kwa mji huyu mtukufu wa Makka, wa anta hillun bihadha albalad, na ninaapa wewe Muhammad kwamba si mkimbizi wa mji huyu, wa walidin wa ma walad, na ninaapa kwa Adamu na watoto zake. Kwa nini Mwenyezi Mungu aapie viapo vyote hivyo? Jawabu alqasam, laqad khalaqna alinsana fi kabadin, hakika mwanadamu tumemuumba kwenye matatizo. Matatizo ni sehemu ya maisha, hivyo yanapotufika tuwe na subra, na hakuna makimbilio isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Yeye pia ndo tumkimbilie. Na muumini anapokuwa katika raha ni kheri, na anapokuwa katika shari ni heri. Aliyasema hayo Mtume katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim katika sahihi yake.
Mtume alisema ajaban li amri mu'min, alisema ni ajabu kwa jambo la muaminifu. Mtume anasema hivyo, ajaban li amri mu'min, ni ajabu kwa jambo la muaminifu. Inna amrahu kullahu lahu khair, asema Mtume, hakika mambo ya muaminifu yote kwake ni kheri. Mu'min mambo yake yote ni kheri na anapatia thawabu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, asema Mtume, na hilo jambo halipatikani isipokuwa kwa mwaminifu tu peke yake. Kwa nini asema hivyo mtume wetu? Anasema in asabatuhu sarra shakar fakana khairan lah, anapokuwa yuko katika raha, siha yuko vizuri, afya imekaa nzuri, amekaa katika raha mwenyewe anajiona kwamba niko katika neema, tumekaa tuna amani, hatubughudhiwi na mtu, hakuna maji yanatuingilia katika majumba yetu, hatuja kuwa na hili wala lile katika masaibu dunia. Anasema Mtume, mwanadamu anashukuru kwa ile neema, akiwa katika furaha anasema alhamdulillah, na yeye kushukuru kwake fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake kwa yeye kushukuru. Wa in asabatuhu darra, na akipatwa na madhara, akipatwa na magonjwa, akipatwa na mitihani mbalimbali ya kidunia, sabar, anakuwa ni mwenye kusubiri. Fakana khairan lahu, kisha ile subra inakuwa ni kheri kwake. Kwa insha Allah, ndugu zanguni, tujitahidi sana kila yanapotufika matatizo, na ni lazima vyovyote utakavyokuwa, lazima matatizo yatakufika. Ikiwa manabii wa Mungu matatizo yaliwafika, itakuwaje sisi? Tatizo lazima na sisi tutapata matatizo, tena matatizo mbalimbali, matatizo ya maradhi waliugua manabii wa Allah. Nabiyullah Ayub Abul Fida katika kitabu chake alieleza akasema, miaka 18 wa huwa fi firashi almarad, akiwa katika kitanda cha maradhi 18 ameugua, lakini hata siku moja hajawahi kumsahau Mola wake, akawa na subra. Wako wengine walipata maradhi ya kukosa kizazi, wakina Ibrahim, wakina Yahya, wakina Zakaria afwan, hao wote walipata maradhi ya kukosa kizazi, na mfano wao walipata maradhi mbalimbali, walipata masaib mbalimbali, lakini walishikamana na subra, wakajua kwamba madhambi yao. Aliyasema hayo Bwana Mtume Muhammad, inna Allaha yu'ta ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, Mwenyezi Mungu anampa dunia yule mtakaye na yule ambaye asiyemtaka. Katika hadithi imekuja hivyo, wa innama yu'ta al-iman wad-din man ahab faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabba. Hakika kuna wale wanapata dunia na wanapata dini, anampa kule ambaye anamtaka, lakini dini Mwenyezi Mungu aimpi dini na dunia Mwenyezi Mungu anampa kwa kuchagua, lakini dini Allah tabaraka wa taala anampa yule ambaye atakayempenda. Na ukiona Mwenyezi Mungu amekupa wewe dini, ujue kama amekupenda. Kwa wewe ukipata dini ya kuyatambua haya yote tuliyozungumza hapo, ujue kwamba hayo ni mapenzi kutoka kwa Mola wetu. Kwa tujitahidi ndugu zanguni kutambua ya kuwa matatizo yote yanayotufika, elewa ya kwamba hiyo ni mitihani, ni majaribio tu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na tukiwa na subra tutapata malipo yake yaliyokuwa mazuri. Walidhalika imekuja katika hadithi Mtume anasema la yazalu albala'u bilmu'min walmu'mina fi jasadihi au fi malihi, mtu aweza akapata matatizo akiwa ni mu'mini wa kike au mu'mini wa kiume, kwenye mwili wake, pengine mwili wake umeharibika, amepata matatizo ya magonjwa kwenye mwili wake, au kwenye mali zake kafilisika, walikuwa vizuri lakini baadaye kafilisika, au watoto zake amepata mtihani wa watoto. Hatta yulaqa Allahu subhanahu wama alayhi khati'a, anasema hatokutana na Allah tabaraka wa taala illa Mwenyezi Mungu amemfutia madhambi yake. Ukiwa utakuwa na subra wa mitihani yote haya ya dunia, jua kwamba ni moja ya kusamehewa madhambi na Mola wetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu mtukufu atuponye watu wenye maradhi, Na kila mwenye matatizo amuondoshie matatizo yake, na kila mwenye shida na misukosuko ya Rabb mfanyie sahali na wepesi kwenye shida zake. Na sote kama ulivyotukusanya katika nyumba hii ya kwako, tunakuomba utukusanye kwa fadhila zako na huruma wako ndani ya pepo ya Firdausi pamoja na Mtume Muhammad. Na utujalie kazi zote hizi tunazozifanya Rabbi tuzifanye kwa ikhlasi na kutarajia malipo kwako, na wala usitupi fikra za kufikiri mambo mengine ambayo ni mambo katika neema za kidunia, ila tuwe tunatafuta bitighaa mardatik. Tunakuomba ya Rabbi tusamee madhambi yetu kabla tujafa, na uturehemu pindi tutakapokufa, wala usituadhibu baada ya kufa. Na viongozi wetu wenye harakati mbalimbali za dini, tunakuomba Rabbi wakinge na vijicho vya mahasidi, na wakinge na vijicho vya watu waovu, na wakinge na vijicho vya watu wabaya wasioteka kheri na neema mbalimbali katika dini yako. Tupe thabati na utupe nguvu ya kuitumikia dini yako, na usitufishi ila umetufisha tuko Waislamu wazuri, na utujalie imani na uchamungu katika maisha yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.